Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti.
Sasa tunayo kazi moja, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Akiwa amiri jeshi, Mwalimu Nyerere aliongoza taifa katika mapambano ya vita vya Kagera. Aliongoza vita hivyo akiwa katika mstari wa mbele wa uwanja wa vita. Ni kutokana na uongozi thabiti wa Mwalimu Nyerere, Watanzania walishinda katika vita vya Kagera.
Masaka na Mbarara ilikombolewa mwanzoni.
Baada ya ushindi kupatikana, Mwalimu Nyerere alizungumzia sababu zilizomfanya kutangaza vita dhidi ya Nduli Idi Amin.
Amini mwaka jana ametufanyia kitendo cha jeuri, cha fedheha na cha kuvunja sheria zinazojulikana. Kuvunja sheria, amevamia nchi yetu, amekalia eneo la nchi yetu, amelitangaza eneo hilo kwamba sasa ni eneo la Uganda. Hiyo imevunja sheria na sheria zinajulikana, kila mtu anajua. Sasa ilikuwa lazima apate adhabu, tukamwombea adhabu, tukaomba nchi za Kiafrika, kwa sababu nchi za Kiafrika hazina jeshi, si serikali, hazina jeshi, zimpe adhabu ya kumlaumu tu, ya maneno tu. Nchi za Umoja wa Afrika ziliposhindwa angalau kumkemea tu kwa maneno Amini, mvamizi wa nchi yetu, zilifanya mfano mbaya sana. Zingeweza kumwacha Amini huyo huyo hata kama angepona. Jana alikuwa ametuvamia si Tanzania, kesho angeweza akavamia Kenya, anajua hatakemewa.
Baada ya vita vya Kagera, Mwalimu Nyerere aliwaongoza Watanzania katika ujenzi wa uchumi wetu ulioharibiwa na vita vya Kagera. Lakini wakati wote wa maisha yake hakusita kukemea kasoro zilizojitokeza katika jamii yetu. Mwalimu Nyerere alistaafu urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985 na uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Njia pekee ya Watanzania kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kutekeleza kwa vitendo mema yote aliyotuachia.
Vinchi vidogo vidogo hivi vya watu 27 milioni mnazungumza makabila, mnazungumza lugha ya makabila, mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo tumehitimisha kipindi cha Kutoka Maktaba. Bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa mwasisi wa karne, baba wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.